Mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wamekuja wakamiminika sana baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti video ambayo anaonesha anatembea tembea, lakini mwisho wa siku akaja akageuza tuone mawowowo yake.
Alilopewa na mama, basi nionyeshe alichokupa mama.
Basi tu chugua.
Na kwa hiyo alichokupa mama ndo agaishwete.
Hebu nionyeshe alichokupa mama, sugua. Yaani kwamba ukisugua mguu
Na ile ya Tanasha Linatikisika. Linatikisika.
kitu kinatikisika, basi nionyeshe ali.
Na Tanasha alisema kwamba alicho ni nini alichokupa mama si nini? Alikwenye wimbo wa Gere anaimbaje pale nikupe alichonipa mama ni na yeye aliimba kitu kama vile yani kwenye ngoma ya Gere wanaonage anaimbaje pale?
Okay. Sasa sijui nini alichonipa mama, kitu kama hicho.
Kwa maana yake inaonekana kwa wazazi ndio wanagawa yale sio wazee, kwa sababu mwanaume bana ndo tunapeleka mbegu kwa mwanamke, kwa hiyo wote aliokupa baba na mama. Kwa hiyo ndio kama mnasema hivyo kidogo, sio alichokupa tu mama, basi nionyeshe alichokupa.
Yaani mama yake si ndio namkuta labda alikuwa na wowowo, kwa maana yake akitoka mtoto pia na wowowo umefuata kwa mama yako.
Naonaga mimi huwa naonaga sana kuna baadhi unakuta mzazi anakaosha katoto ka kike, halafu au akishamaliza kuosha kupaka mafuta anakuwa analisugua analipandisha hivi, Analipaka mafuta kupandisha juu.
Ndio yake inafanya hapo hivyo. Yaani hapo hivyo wanasemaje? Kuepusha nanili. Kuepusha mtoto asije kawa na nanili, yani asije pakafanania mbele.
Pananiaje yani?
Yani unaona kama ulishagaziona zile Mama Dangote pia alishaga, yani mashepu ya Kichaga tunasema hivyo.
Kwa maana yake Wachaga wenyewe wafanyage huduma.
Nadhani. Yani mashepu ya Kichaga, yani unakuta huko juu panene, chini padogo.
Kwa maana yake lazima kidogo.
Ukiwa unapandisha hivyo maana yake akija kukua panaonekana, yani ile shape ni nani? Inaonekana kwamba hili ni wowowo.
Mimi mwanaga siku moja nikasema mama mbona anamosha mtoto? Kwa mimi anampaka mafuta hivi, nikasema kwamba huenda kwa sababu wanadai kwamba nikaanza kufikiria kwa sababu nishasema sehemu fulani kwamba mtoto ukiwa mdogo hata kuna watu wanavutaga masikio wanatoa gari masikio yanavuta. Kwa hiyo mtoto mdogo ukiyavuta masikio anaweza kavutika. Kwa hiyo akasema huyu anatengeneza wowo bado mapema la mtoto. Analilazimisha hivi lipande juu hivi uwe mlima. Akasema haya bana.
Ndio wanamtengeneza hapo. Waga wanatengeneza.
Hapo ni anatengeneza shape huyo. Anatengeneza shape.
Alafu sasa kuna wengine pia wanasema hivi, unakuta anamwekea kama kakamba kiunoni ili kujigawanyisha.
Okay. Kiuno na
Kiuno kiko wapi na tumbo liko wapi?
tumbo. Zile sinaga kama vaga ni mtu anakuwa ameweka kama dawa hivi nini.
Yani sasa unakuta wengine wanaweka kile kikamba ili kutenganisha, yani kitu kinaenda kinajikata chenyewe. Kwa hiyo
Ila kuna wengine wanaweka gadi nioshaona hadi wa kiume mbona kale kakamba nako.
yani kuna makamba ya madawa na kuna kamba mtu anaweka kutengeneza.
Hiyo ni dawa eh? Okay. Sawa sawa. Shape. Sawa. Kwa hiyo manake lakini siwezi kuruhusu mwanangu aanze kumtengeneza mapema hivyo. Bora tu kwa sababu mimi nilimuona tu kwa sababu nyumbani nimeishi sija kuona anafanya fanya hivyo watoto. Kwa na watoto naonaga tu wako fresh. Sasa yule nilipomuona anafanya nikajua huyu anamtafuta Nicole bado mapema.
Huyu hapa kaja akasema kwamba Hamisa anapenda, Hamisa anampenda, lakini hiyo tabia ya kuonesha makalio yako aisee sio vizuri. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mrembo mwenye akili zilizoishia kwenye mawowowo. Sema kama wowowo ndo kila kitu, mbona Diamond alikuacha? Kwa sababu kwamba hivi nikimpa milioni 4. Nikimpa milioni 4 Hamisa sinatoka naye huyu.
Mbona mapema sana. Milioni 4. Mbona pesa nyingi sana ndugu yangu. Yaani hiyo isha.
Unakosa pa kuipeleka.
Yaani jinsi ya kuanza naye huyu kama Hamisa mwanamke mzuri kama huyu, umeshaandaa hela zako.
Mimi nikikupa wewe, nikikupa milioni 4 unampata Hamisa?
Chap mapema sana. Yeyote utakayoniambia ambaye anapatikana Tanzania, sio nje ya nchi, kwa sababu nje ya nchi kuna gharama ya usafiri. Tanzania hii yeyote milioni 4. Mimi yeyote nakwambia nampata na naweza nikamleta mpaka ulipo, kwambia huyu hapa sasa ya. Mimi na hakika kabisa milioni 4 ni pesa nyingi sana. Yaani milioni 1 kuja uimalize, trust me, milioni 1 kuja uimalize. Mimi hapa nimesema kwamba hii ni kazi. Kwamba kuna milioni 4 hii hapa, afu kuna labda hata kuna 500,000 zangu hapa baada ya mchango kukamilika, 500,000 yako hii hapa. Mimi nakuletea mwanamke yoyote, star yoyote.
Na hata milioni 4 inaweza isiishe.
Na mimi nakwambia itaisha kwa sababu najua yani issue nyepesi sana hiyo. Mbona nyepesi tu hawa milioni kabisa fungu la hapa bando kwanza ya milioni hii hapa. Bando la milioni 1 hii hapa, ya pili, ya tatu, 4.
Haja hawezi. Ana yeyote, hata Tanasha anaweza kafunga safari kutoka Kenya, anakuja kabisa. 4 million, ni hatari sana. Sasa akwambia, sasa niache milioni 4 kweli siku moja si siku mbili, acha niende tu. Yaani chapu muona mapema sana. Hata Zari anaweza kaja. Hata Zari, wewe mspeti wa nani, wote wanaweza kaja. Milioni 4 pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana.
Sasa kwamba atakwambia hiyo milioni 4 akachukulia fomu ya uspika wa bunge.
Hawezi, milioni 4 hela ndefu sana jamani, tuacheni utani.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba nyashi ya kubadilika badilika naiona ipo hapa Hamisa nayo.
Inabadilika badilika, inabadili mazingira.
Nyashi haieleweki. Nyashi haieleweki.
Leo iko hivi, kesho iko vile. Haya bana.
Sasa kwamba tatizo sio wowowo, yani unamkuta ana wowowo konki ila unamkuta ametumika hafai kabisa. Na huyo okay, ameandika mambo ya ajabu hapa. Kwamba unamkuta mtu ana wowowo kubwa zito na nini, lakini unamkuta ametumika sana.
Lakini katumika. Sawa.
Kwa sasa kwamba Hamisa ndo mwanamke mzuri Tanzania nzima kuwahi kutokea toka tupate uhuru mpaka leo hii. Huyu kweli jamaa huyu umepewa hela na Hamisa ampromote?
Ya nice ameshapi. Maana jamaa anamsifia sana Hamisa kwa mwanamke mzuri kuliko yeyote toka tumepata uhuru. Na kaja kwa spidi sana, kila page ambapo anamwongelea Hamisa lazima naye pia atie neno.
Sasa kwamba brother amko utakojoa.
Kama toka tupate uhuru hakuna mwanamke mzuri kama Hamisa kweli. Tanzania hii kabisa kweli. Kuna warembo. Hizo sisi tunakuwa tumeshawakalili tu wale wanawake ambao ni wako kwenye spotlight, lakini kuna wanawake ambao tupo nao huku chini mtaani huko, sema anaweza kupita mtu anasema kwamba mtoto wa moto jamani.
Wako na spotlight.
Na mtaka kujua kwa nini pia wewe mnaenda kuangalia hata kwenye tembea hata kwenye maclubs, kwenye manini, kwenye mabaa, kwenye mahoteli, ndio utakuta kuna watoto wakali kule wanahudumia nini, nasema hii chombo ni hatari sana.
Yaani mwanangu eti kwenye yaani wewe umefikiria wangu unaonekana wewe ni shetani, yani yule mkubwa. Umefikiria pote ukaona kwenye mabaa.
Kwenye clubs, kwenye bar, kwenye mahoteli, kule huwezi kupata.
Kwa nini usiseme nikienda msikitini, makanisani?
Kule utapata tu. Kuna watoto ambao mimi nakwambia, mimi nasema tuongee ukweli. Wapo kanisani, msikitini wapo wazuri, lakini ukienda kwenye sehemu za starehe, kwenye mahoteli makubwa, nenda kwenye clubs, nenda kwenye bar, wale watoto wanaohudumia kule wanasema kwamba yes, hawa huyu mwanamke ni mzuri.
Yaani wewe jamaa wewe.
Tembelea kule, toa neno, hata kama ni mhubiri, nenda kafundishe neno kule la Mungu.
Yaani wewe jamaa gharika litakupiga sana muda wote.
Mimi natolea sehemu ambao wanawake wazuri wanapatikana. Yaani kwa wepesi unaweza kuwapata, kwa sababu wapo, unajua wale mtaani kuwapata ni kazi sana, kuja kumpata kwamba huyu hapa mtoto mali safi nini. Lakini kusema kwamba nataka leo nikaangalia watoto wazuri
Alafu wale hata kuwapata unasumbua.
sana wale wa mtaani, wa nyumbani, yule utapiga miaka
Kwa sababu utaanza kwanza ukimwona utaanza kwanza labda usimsemeshe, labda hata ana mtu mwingine labda wako anatembea. Kwa unaanza kufuatilia anakaa wapi.
Ogopa nini. Kwa ukitaka mwanamke wa kuoa wazuri, nenda baani. Kule utapata wanawake wazuri unaoweka ndani. Mwanamke wapo wazuri mno.
Eti mwanamke mzuri wa kuoa nenda bahari.
Ya baani. Wapo wengi sana kule unaweza ukapata yani.
Sasa wangu hapo unaenda kuoa au unaenda kufanyaje?
Si unataka mwanamke ya kuoa. Yaani kule baani sema tu watu ndio wanakuwa wanaogopa kwamba ameoa mwanamke wa baani. Lakini kuna wanawake safi, wana roho nzuri, wapole, wakarimu na mzuri kabisa. Sema tu ni kwamba tatizo tu hapa na pale toka jikuta anaingia kwenye ile system. Unaweza kumtoka kumfungulia bonge la duka nini nini, maisha yakaendelea. Mwanamke wa baani.